Nataka kuwashukuru tena mara ya pili ya kwamba mmefanya ya wakati Maeni Sacco, Maeni Sacco, nafikiri after which mnaweza ongelesha wakulima wetu jambo moja ama mbili baada ya training yetu. Sawa sawa. Then we have CDDC ambayo imeformiwa juzi. Now it's not CDDC NARIGP, but it's CDDC NAF CDP. Sawa sawa. Kwa hivyo pia mradi huu ni wa wakulima na umekuwa funded na World Bank. Kwa hivyo hao NAF CDP officials wasimame tu. NAF CDP, CDDC. Wengine wako wapi? Pia hawa pia wanaweza kuwa na jambo baada ya training yetu. Msiwe haraka kwenda, watazungumza jambo moja au mbili. Then we have the administration, nafikiri bado iko njiani inakuja.
Wanamaeni wote, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi pia nataka nichukue fursa hii niwashukuru kwa kuitikia huu mwito ili tuje tuweze kuelimika kiukulima ili tuhakikishe ya kwamba tunaboresha ukulima wetu. Nataka nichukue fursa hii tena nishukuru kiongozi wetu ambaye ni county director, ambaye amekuwa sub county agriculture officer kwa muda mrefu hii Kimilili yetu, na hivi karibuni, hivi majuzi amepromotiwa akawa county director. Na unajua huwa wanasema kila mwamba ngozi huvutia kwao, na sasa yeye siku hizi amekuwa kama mtu wa Kimilili, na akiona program yoyote huwa anasukuma, anaileta mpaka huku kwetu Kimilili, Maeni pia tukiwa ndani ya Kimilili. Sasa mwami, nataka nikushukuru na nikuombe ya kwamba keep on bringing more programs ili tuweze kuimprove maisha ya wakulima wetu na tutakuwa tunaenda vizuri. Jambo la tatu niseme karibu sana. Hii ni eneo langu, nataka niwakaribishe kwa moyo mkunjufu ya kwamba tukae tukijisikia nyumbani, na sisi watu wa Maeni hasa sana huku Sikhendu tunapenda wageni. Sasa karibuni sana. Najua hata kesho pengine mkitaka tena kurudi, you are most welcome. Kaeni huru. La mwisho, niombe watu wetu ya kwamba ukisikia ya kwamba kuna mkutano kama huu mahali, kimbia ufike pale ili at least uokote neno moja au mawili hivi ili tukaweze kujiendeleza katika maisha yetu. Siku hizi wakati tunaita mikutano, watu wetu wanakuja wakijikokota. Limenishangaza sana nikiona watu wa Sikhendu wamekuwa wachache. Niliona wa Nasusi wamekuwa wengi, Kamasiala wakakuwa wengi. Kibisi na Sikhendu wamekuwa wachache sana. Nataka niombe watu wetu wa Sikhendu ya kwamba tupatilishe nia yetu ili pia sisi nasi tuwe wale watu ambao tukiitwa mahali tuamke na tuende pale ili tusikize yale ambayo umetuitia. Nataka nikomee pale na niwatakie kila la heri, na hivi karibuni mtaona nikitoka, tuko na shughuli tena kule kwa ofisi, na nitatoka alafu tena nirudi ili tuendelee pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Kuja na wanamuuliza agriculture officer ako wapi? Basi wakiona anafanya fanya hivi, naonanga tu mmoja ananipigia simu. Alafu nafika. Sasa tunafanya mambo kwa uwazi. Sawa sawa. Nisahau kidogo, tuko na stakeholders wengine hapa ndani. Tuko na chairperson wa climate change, tuko naye hapa. Climate change Maeni.
Wakulima hamjambo? Hamjambo tena. Muliena bali? Alafu lundi ndikho abundu khumakhuwa ka ADS, Assist Farm Project. Simwamanyile? Sino ndi mwesa mumanyile ina? Ese bandi basi. Bikundi bili muno byosi byase bila. Khumuradi kwa Assist Farm. Kilimo endelezi, si ndio? Tunajaribu tuendelee pamoja ili tukuwe na chakula ya kutosha. Chakula endelea bulayi. Asante.
Tuko naye hapa wa wetu ambaye anahakikisha ya kwamba wafanyabiashara wanapata Kuna fund manager wa Maeni Ward, chairman wa trade loan, I mean, nafikiri nani bado mmemwona? Huyo ni chairman wa trade loan, sawa sawa. Kwa hivyo fund manager na nani nafikiri wa Londiani pia watakuja hapa. Kwa hivyo I want to recognize the office of Ministry of Agriculture. Kwanza tuko na agripreneurs hapa kati yetu, tuko na agripreneurs. Hapa. Oh, sawa. Kwa hivyo Ministry ya Agriculture, ofisi yetu ya Maeni, nafikiri introduce yourself.
Wakulima hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Diana, mimi ni agripreneur Maeni Ward. Natoka Kibisi B. Karibuni.
Sawa sawa, tuko pia na sub county officer wetu pia tuko na yeye hapa, na wakati huu pia ameweka hema hapa kuhakikisha ya kwamba tuko na mradi unaitwa KSEP. Nani amesikia KSEP? KSEP wenye walipata mbolea na mbegu. Very good. Pia ako hapa. Tulianza logistics on Monday ya kuform groups ambazo zinakuja kutrainiwa na watu wa KSEP through FAO. Sasa pia hatutaenda haraka, tunataka tufanye shughuli kidogo, waelezee KSEP hii vile iko, ingawa walikuwa wamepanga mkutano kubwa sana itakuwa kesho hapa kwa ICT. So KSEP pia imekuja, iko kwa ground na imekita mizizi. Wale ambao hawakuregister last, mtaelezwa kesho vile mambo hiki yanaenda kutendeka. Sawa sawa. Lakini groups zote zenu zote, wale ambao wanasimamia groups, hakikisha watu wenu wote wanakuja hapa. Tuko na forms za kujaza, tuingize nyinyi as a group, tuwaingize kwa mradi wa KSEP. Sawa sawa. Then hao watu wa FAO wakija waanze kututrain pamoja. Ni formation ya group ndio imechelewesha kidogo, tungekuwa hizi training tumeanza. Nikiongea mambo ya FAO, Madam Gladys, after which utaeleza vile mambo inakuwa kwa mambo ya trainings. Then, so madam from the sub county, welcome.
Wageni wetu na wakulima wetu, hamjamboni. Kwa majina naitwa Phyllis Mtoro. Mimi nasimamia maneno ya kilimo biashara, agribusiness. Unapolima, unapo leo angalia maneno ya mchanga, pia tunaangalia kile utapanda hapo utapata nini, si ndio? Siku hizi ukulima pia ni kazi. Sasa leo niko hapa Maeni Ward nasaidiana na agriculture, na ofisa wa kilimo kuhakikisha tumetengeneza vikundi, tume include youths. Si nisema leo mkuja na vijana, wazee pia wameingia na kina mama. Ndio tukikuwa pamoja tu form groups tunaweza access more finance ama tunaweza soma zaidi. Karibuni na tuendelea kukutana tena sababu niko tu hapa.
Yes, mmeona anasimamia mambo ya kilimo biashara na KSEP ni biashara. Sawa, tunataka tuyaone mahali pale. Pengine walikuwa wamekuambia wakupee mbolea mifuko mbili na mifuko moja. Ama namna gani? Utatuelezea. So KSEP iko na huyu madam amekuja ili tu form groups. Na wanataka by Monday tuwe tuna submit all the groups. Kwa hivyo kesho mkija, hakikisha mmekuja na stakabadhi ambazo atawaelezea tuko nazo kwa Monday. Sawa sawa. Basi, alafu wale ambao hawakupata, kuna wale waliweka pesa kwa account na hawakupata bidhaa. Tuko na hiyo cases. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, hiyo mambo yenu imekuwa catered for, pesa yenu haitapotea. Sawa. Pia kesho wataeleza mahali pale. Then Madam Carol, kabla hujaketi usalamieko tu, sababu wewe ndio unasimamia mambo ya elimu hapa. Bursary, sawa sawa. Salamu yako tuone.
Members hamjambo. Ama ni wakulima. Wakulima hamjambo.
Sawa sawa. Basi. Tukienda namna hiyo inaenda vizuri. Sawa sawa. Sasa tunataka tuende kwa main agenda. Sawa sawa. In case pengine mgeni anakuja huko nyuma na sisi hatujamjua, hatujamuona, wewe ukimwona unakuja tu unanielezea, then tutamuintroduce baadaye. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi, jina langu, nani hawanijui? Wewe hunijui? Mimi ni afisa wa kilimo. Sawa sawa. Naitwa Eric Kundu. Sawa sawa. Tuko hapa, tunataka tuhakikishe umaskini tumetupilia mbali. Na tena tunataka tuhakikishe mkulima uko na pesa yako kwa mfuko. Na utakuwa na pesa yako kwa mfuko namna gani? Sio eti ukiwa na pesa mingi unaenda kununua mifuko 5 ya mbolea DAP. Na hawajakuambia ni DAP, wewe unanunua hiyo mbolea unaenda unaweka kwa shamba. Kwa eka moja, una expect mahindi izae tatu tatu. Utafaulu kweli? Basi, nikisema hivyo wacha nisimamie hapo. That is the agenda. Wacha nikaribishe our director akuje, then yeye akisimama, sasa mafunzo yetu na shughuli zetu zitakuwa zimeanza rasmi. Sawa sawa. Kwa hivyo tunamkaribisha namna gani? Maeni, Maeni. Nataka mmoja tu asimame aeleze tunamkaribisha namna gani, sababu after which anaenda kukaribisha wageni wetu. Tukaribishe yeye namna gani? Mama baba hiyo kukaribisha wageni. Mai bola ba ali. Ehe.
Wakulima hamjambo?
Mnaonyesha nyuso ya furaha.
Lakini hamuna furaha. Omanya omukeni nakekile mungo, omwana sasangalanga ali alange engokho. Sasa mbona nyinyi tumekuja kupata mambo mazuri lakini hamuna furaha? Na mgeni mwenyewe mmemjua? Hamumjui? Hata hamjui size yake, hamjui urefu wake, hamjui mwili wake vile umekaa. Sasa tutampamba namna gani? Mgeni utainuka. Tupambe. Si mumemuona? Sasa tufanyie kwa tu hivi kwanza. Alafu mkono ipate joto, si ndio?
Abamuhima.
Mtasimama.
Abamuhima.
Si niwache upeleke hata hii watu tour. Waende Meru, si ndio? Waende Mombasa. Waende Siaya. Si ndio? Kwani Eric, unafanya kazi gani? Wapeleke hata watu Tanzania. Wajue masalamu mbalimbali, si ndio? Lakini najua, lakini hapa iko wasichana kutoka kwetu. Wangapi wanatoka Narok hapa? Wangapi wanatoka Siaya? Iko mama alikuwa anatoka Siaya hapa. Hajakuja mkutano. Rosemary, si ndio? Lakini huko niliona hata hiyo kitu Kamkuywa, kwamba nyinyi Waluhya hamuleti wasichana kutoka sehemu zingine. Sasa sijui kama wazee ndio wanazunguka tu. Kwa sababu huku kwetu Masaini ama Siaya, nikisema wasichana kutoka Bungoma wanakuwa wengi na wanaongea hata lugha yetu, lakini wazee wa hapa, lakini mtembee. Labda wanawapiga. Najua vijana wenu, wanaume wenu wakali sana. Na wasichana wetu kwetu wanabembelezwanga kama mayai. Sasa wapunguze rungu. Sasa mimi nataka kusema nimefurahi kwa sababu jana nilikuja hapa, hata karibu tukosane na Eric, karibu tukosane na admin, karibu tukosane na chief. Na wakaniambia, "Wewe enda utulie, kazi itafanyika." Si kazi imefanyika? Si watu wamefurika? Makofi. Na Na mimi sitaki hata kusema jina, si mnanijua? Ai, kwani mlihamia Maeni jana? Si mimi nimezaliwa hapa. Haikukuwa smart hivi, lakini sasa hii imekuwa smart kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Kwa wale wanijui, wale wako wanakuja mkutano za agriculture, mimi nawajua. Hata naweza jua tu huyu niliona mahali fulani, huyu niliona, huyu ako na kuku tano, huyu alikuwa na kuku 20, imekufa imebaki mbili, huyu ako na ng'ombe tatu ameuza ibaki moja. Mimi nawajua, mimi naitwa Dominic Asewe Mang'ula. Sawa sawa. Na mimi nimefanya hapa miaka 8. Juzi tu ndio miaka 10. Juzi nilienda Bungoma. Na sasa mimi ni Deputy Director of Agriculture. Na director wetu anatoka hapa. Hata nimempigia simu kama ako around akuje wasalimie na simu yake haijaenda through. Sasa si unaona mko na bahati? Director anatoka hapa. Na gavana anatoka wapi? Hata nashindwanga, kwani wamama wa kaunti nyingine, kwani hii tumbo yenu iko na bahati kiasi gani? Mnazaa watoto wanakuwa na bahati sana, si ndio? Mpaka tunasikia wivu. Sasa siku ya leo ni siku ya mafunzo, kwa sababu tulichukua soil samples. Wangapi walichukua soil samples hapa? Inua mkono. Tulichukua around 40 farmers, but kawaida ukimwambia mtoto kuja uchukue result, hataki kukuja, anafikiria ameanguka. But hii ni result mzuri tu ujue shamba yako iko namna gani na inahitaji nini. Kwa hivyo tulichukua soil samples na ndio tujue mchanga zetu ziko namna gani. Sawa sawa. Mchanga zetu ni kama mwili ya binadamu. Ukizaliwa unakuwa na mwili mzuri, sawa sawa. Lakini vile unaendelea kukua mgonjwa, unashikwa na malaria, unashikwa na typhoid, unashikwa na tuberculosis, unavuta sigara. Wangapi wanavuta sigara hapa kama mimi? Haya, unakunywa pombe kama mimi. Pombe sitaki kuuliza because najua iko watu wanakunywa pombe hapa. Sasa mwili inaendelea kuharibika, sawa sawa. Na ukizeeka, ukiendelea kukua, huwezi compare yourself na ile mtu alizaliwa last years. Nani hapa alizaliwa 1942? 42. Iko wapi? Mzee, kwanza tuanze na wazee. Mzee gani hapa alizaliwa 1942? 52. Kwani wazee wanaendaga wapi hapa? 53. Iko gani? Mzaliwa lini? 52. Iko mtu old kushinda huyu mzee hapa? Iko ni? Ha? Yes. Wewe kuja hapa. Wewe kuja wa 47. Kuja. Ati 47? Sio mzee anakaa kama age mate yako. Huyo ni, nataka the oldest. Wewe ni? 37. Hebu kuja. Ai, ai, 37. Kuja hapa mzee. 37 ama 67? 37. Kuja baba, pigie makofi. Mzee amejaribu. Mnaona vile tuko kwa darasa. Mnaona vile Mungu anabariki watu. 37. Kuja hapa baba. Ai, ai, hebu nisalimie. 37. Huyu. Iko tena mzee kushinda hawa? Tuingie kwa mama. Mama wa 37. Yaani wamama mnashindwa. Hebu angalia. Haya, 47. Haya, 50s. 60. Iko 50? Wewe ni 48. Iko mtu anashinda yeye kwa mwaka?
Kuja. 19, kuja tu na hiyo nini yako. Kuja, kuja na hiyo nguo yako. 40, 48. Haya, kuja huko. 48. Na wewe mzaliwa lini? Ha? 48. Mwezi gani? Na wewe ni mwezi gani? 47. Ah, wewe. Ah, kuja hapa. Kuja simama na huyu mzee karibu rika yako hii. Nataka muangalie. Karen, muangalie kabisa. Mnawaona? Si wako sawa? Wamechunga mwili. Si ndio? Na wako smart bado, si ndio? Sasa watatupea siri. Kwa sababu unaona huyu kukaa ukimwangalia akiwa 20 alikuwaje? Si alisumbua wasichana? Hata bado anaweza confuse msichana ya huko. Wapigie makofi. Haya, ona, ona mambo. Hata unasema 40? Nataka hawa waitwe Maeni Champions kwa sababu hawa wanaitwa Maeni Champions, sawa sawa? Tutaangalia kama tuko na kitu tunaweza kuidentify kama Maeni Champions, wa identify. Otherwise, nataka kukomea hapo kwa sababu iko mwenzangu ataongea mambo ya mchanga. But kabla hayo, nataka kuintroduce mgeni kutoka OCP, Bwana Jairus, kuja useme jina, na kama uko na maneno useme kabla, kwa sababu najua tunataka kuondoka.
Sawa. Asante sana, Director. All protocol observed. Wakulima, hamjambo?
Hatujambo.
Nafikiria leo niko na, inaitwaje, furaha. Furaha tunakuwa nayo wapi? Exactly. Niko na furaha kwa moyo wangu kuja hapa siku ya leo na kukutana na wakulima. Naitwa Tabu Ang'inya, nafanya na OCP kama consultant kwa hii miradi ya mchanga, kupima mchanga na kurudisha majibu na kuwaelimisha wakulima. Tunafanya hii kazi, hii miradi kwa kaunti 11. Bungoma ni moja yao. Sasa tuko Bungoma, tunafanya Siaya, Nandi, Elgeyo Marakwet. Na Bungoma tumefanya soil samples kwa wakulima 2020. Na tulizigawa zote kwa wards 45. Maeni ward, si ndio? Kimilili sub-county.
Yes.
Tulifanya 40. Na tulifanya sampling kwa njia ya scientific, kisayansi. Hatungeweza kuwa na uwezo wa kufanyia wakulima wote, lakini tulichagua representative ili tujue hali ya mchanga hapa Maeni iko namna gani na Bungoma kwa jumla. Na tangu hii ni wiki yetu ya tatu, ya nne, kama tuko Bungoma County, tukienda mashinani, tukipeana majibu. Kwa sababu ule wakati tulikuwa tunachukua udongo, wengi wenyu walikuwa wanasema watu wengi wamekuja kuchukua mchanga na hatupati nini?
Majibu.
Majibu. Na niliwahakikishia kwamba tukichukua, tutafanya nini? Tutarudi tuwapatie majibu na tuwaelimishe. Kwa sababu kama hatujui hali ya mchanga, pia mapato yetu ambayo inatoka kwa kilimo pia inazidi kudidimia. Sasa, the main reason why tulifanya hivyo, kwanza tuwajulishe kwamba ni muhimu kufanya soil sampling na ujue hali ya udongo yako, ndio kwa sababu Ambayo haihitajiki, pengine unatumia ile kiwango kidogo ama unatumia zaidi, na mbolea ni pesa, si ndio? Yes, sasa hiyo ni moja ya reasons why hii project iko. Ya pili, ile recommendation tunapeana kulingana na hali ya udongo yako, na tulifanya test 18, parameters 18, kutoka pH, tukaangalia micronutrients, tukaangalia micronutrients. Ya, na ile recommendation tunapeana ni kulingana na ile hali ya rutuba ya mchanga yako. Sasa tutakuwa na maelezo ambayo mtaalamu wa kilimo anajua, ako na over 40 years experience kwa extension service, na atawapasha habari njema saa zile ana share results. Tuko na results zingine hapa hivi, tunaenda kuleta results zingine zimeenda na wenzetu kule. Kila mtu atapata results zake ambayo kama tuchukua mchanga kwa shamba lako. Na wale wengine pia tunawaelimisha ndio mjue muhimu ya hii. Alafu unaweza kugharamia wewe mwenyewe ama, na pia wale ambao tulichukua mchanga yao wamelipa chochote? Mlilipa? Pengine unajua, huwezi kujua, ofisa alikuja akasema tunaifanya at no cost. Yeah? Hiyo ilikuwa gharama ilikuwa ya OCP. Yeah? Sasa kupima mchanga ina depend. Inaweza katoka from 800 shillings up to 2,500 shillings. Yeah? Na county government ya Bungoma najua wako na mobile soil lab na wana charge 800, eh? Sasa wale ambao pengine watakuwa na, wataona umuhimu, na natarajia mtaona hiyo umuhimu, wako karibu. Alafu kuna zile za binafsi pia ziko, kama Cropnuts, kuna KALRO, Kabete, na university zingine pia wanaweza kukufanyia soil analysis. Kwa hayo machache na Bwana Director, asanteni sana.
Muangushie makofi moja. Sasa hatutaki kuulizwa, iko project ya sunflower inaenda for 5 years. Na tukakaa chini na director, lakini msimwambie mtu. Tukasema hii project ni mrefu. Msimwambie watu wa nini, wa Kabuchai tafadhali. Sawa sawa? Tukasema hii project namna gani? Akaniambia, "Bwana Deputy, si unajua mahindi ni kwetu nyumbani." Na mimi nikasema hata mimi niko na shamba mahindi. Walikuwa wanipee msichana, lakini msichana walikataa. Lakini tuwasukumie mahindi. Si mjipigie makofi. So that project is coming na tunataka wakulima wachukue mbegu ya sunflower. Mpande sunflower. Sawa sawa? Iko mbegu ya sunflower inachukuliwa free. Walikuwa wamesema mpaka upate message, lakini tumeona hiyo message imekataa kukuja. So tumeongea na watu wa Nairobi, watu wa Cereal Board Bungoma, kufikia labda katikati ya next week tutaleta hiyo sunflower hapa na Eric atawaletea. So ukitaka sunflower, niko na list walituma, but nadhani itaongezeka. Pia unaweza wacha jina yako na Madam Phyllis ama Eric, useme unaitwa nani, telephone yako ni gani, because saa ile imefika, lazima tukupigie simu na acres ni ngapi, ndio tuta explain, tuta calculate kilo ngapi utatumia. Sawa sawa? Wangapi watachukua hiyo? Na watu wengi walikuwa wanaogopa kwamba, oh, itakuliwa na ndege. Lakini unajua monkeys, mahindi ni mingi mpaka inakula mpaka inakufa ndani. Kwa hivyo tukiwa na sunflower mingi, hawezi kula yote, sawa sawa? Alafu tena mnunuzi, tumejipanga, hata hapa nafikiri tuko na group ambayo watapewa implements kusiaga, sawa sawa? Kwa hivyo ikikuja, msiwache hiyo mbegu iharibike ama ilose sehemu zingine, mchukue na mtumie, mpande sunflower. Ikiiva, next season sasa uweke mahindi, sawa sawa? Mimi nitawawacha, nataka kukaribisha
Habari zenu. Nani amefurahi vile nimefurahi? Lakini mimi sijafurahi sana. Mlembe mwesi. Mlembe. Mlembe sua. Swa swa. Mlembe te. Te te. Mlembe mia. Mia mia. Na mbao je? Hata mbao iko. Ha? Sasa niko na furaha mingi sana. Juu furaha yangu inakuja nikiona wakulima wamekuja wakiwa na hamu ya kusikia. Sijui nani amefurahi kuja kusikia. Mimi kwa majina naitwa Herina Okoth. Nafanya na OCP Africa kama consultant. Sijui consultant inaitwaje kwa Kiswahili? Kama mshauri. Na ile sehemu ambao ninashauri OCP Africa ni kwa njia ya udongo. Hapo ndio naelewa kidogo, sio sana. Kuna wale ambao wameisoma zaidi ya mimi. Na mambo ya mimea kwa jumla, kumaanisha mambo ya kilimo kwa jumla. Na niko na furaha sana nikiongea maneno ya udongo na kilimo, juu hapo ndio mwanzo ya kila kitu. Si kila kitu kilianza huko? Kilianza wapi? Kwa udongo. Hata tukija kanisani tunasema kwa kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, karatasi ndogo ya 1, inasema, hapo mwanzo nani aliumba? Si aliumba? Alitumia siku ya kwanza akaumba. Aliumba akifanya nini? Akisema. Si alisema? Kwa mdomo akasema, kuwe na maji, kuwe na giza na kuwe na miti, kuwe na kila kitu. Mpaka siku ya ngapi? Ya tano. Ilipofika siku ya sita, maneno yakabadilika. Akasema, sasa mimi kama Mungu muumbaji na Mwana na Roho Mtakatifu, tufanye nini? Tukae chini, tuumbe kwa sura yetu wenyewe. Na sura ya Mungu alifanya nini? Akachukua, akatengeneza vizuri. Hebu jiangalie. Alitengeneza vizuri, akasema, sasa hii ndio nitatengeneza kwa sura yangu mwenyewe. Na ilitoka kwa udongo. Inamaanisha udongo imebeba kila kitu. Mwisho ya kila kitu pia. Tunasema udongo unarudi kwa jivu, inarudi kwa mchanga, inarudi kwa hapa. Na hapa katikati Mungu anasema, hiyo udongo ambao ilikuumba na utarudia, ndio ikulishe. Si inatulisha? Kutokea president hadi mtoto mdogo, si anakula kutoka kwa udongo? Kuna yule ambaye hakuli kutoka kwa udongo? Kunayo? Awe mzungu, awe president, awe mtoto mdogo, atakula kutoka kwa udongo. Sasa, nani ametosheka na ile udongo ambayo ako nayo? Akikaa chini anasema, kwa sababu Mungu alinipatia hiyo. Tunatega masikio na kusikia Angalia, anasema hii udongo yangu nimeridhika. Nani ameridhika? Ukiwa umeridhika, hauna complaint yeyote ambao uko nayo juu ya udongo yako. Wewe umeridhika na udongo yako. Ndio. Tuambie kwa nini wewe umeridhika na hao wengine wote hawajaridhika.
Kulingana na udongo ambaye Mungu amenipa, chakula ambaye ninahitaji, ninakula na pia ninavaa na ninaishi ndani yake.
Unaishi ndani yake. Ile chakula ambayo unapata imekutosha, sivyo? Imekutosha kabisa, mpaka wewe ukiketi chini unasema kama yule mtu akasema kwa Biblia. Leo tutarudia Biblia juu tuko ndani ya kanisa la Mungu. Chakula cha kutosha. Anaketi vizuri vizuri kwa udongo yake, hana maneno. Na nyinyi wengine, kwa nini hamjaridhika na udongo? Mtu ainue mkono yake aniambie kwa nini yeye hajaridhika, hajatosheka. Labda kuna kitu kibaya na udongo yake. Tuambie. Na uongee kwa sauti kidogo dada.
Asante asante Mungu, sababu mwaka ukianza niko mzima, nang'ang'ana kwa ule udongo nipate kile cha kuniridhisha na familia yangu, lakini ikifikia wakati wa kuvuna nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeweka hapo mbolea nini, lakini mwishowe sipati kitu na ninapata mazao ambayo hayanipeleki mpaka nizalishe ingine hata ipate kwa store.
Ako na udongo kweli, lakini hajaridhika na udongo kwa sababu haimpi chakula cha kutosha. Mwingine aliinua mbegu na kila kitu tunaweka kwa udongo chini wakati tunalima. Udongo wetu tumesema imekuwa imechoka. Udongo unachoka kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza kuchosha udongo ni kurudi kulima hiyo shamba mwaka nenda mwaka. Tunafanya hivyo sababu alikuwa akilima shamba tofauti tofauti, si ndio? Na saa hii amekuwa akirudia kila wakati, anarudia rudia mpaka udongo umechoka. Wacha niwachie hao na wengine nafasi wakae vizuri, mpaka yale madini ambayo yalikuwa ndani yamechoka ama yameisha. Unapanda mahindi na ile chakula ingepata hakuna. Sasa ukipanda hakuna chakula ndani, inafaa tufanye nini kama udongo umechoka kwa kurudia kila wakati tunailima? Tufanye nini?
Asante. Udongo kama umechoka au umekuwa hauzalishi, kitu cha kwanza unawacha.
Muhimu sana kuacha shamba bila kuilima kwa muda, itasaidia hiyo shamba kurudisha rotuba. Njia ingine amesema, hata kama tulikuwa tukipanda mahindi kwa hiyo shamba, tunapanda mahindi msimu wa kwanza, msimu wa pili tunaiacha, tunaleta mbegu ingine tunaweka wapi? Hapo. Sio mbegu ya mahindi. Tunasikizana? Sio mbegu ya. Tukifanya ile kitu inaitwa crop rotation, ni kubadilisha mimea, sio kubadilisha hiyo mbegu.
Kubadilisha mimea. Nikisema tunabadilisha mimea, inamaanisha kama ulikuwa unapanda mahindi ya, I mean, mbegu, unapanda mahindi, unarudia na labda maragwe peke yake ama aina ya mmea mwingine. Kwa nini inafaa tufanye turudishe mmea ingine? Moja, njia ambayo hizi mimea zinakulia ni tofauti tofauti. Zingine ziko na mizizi ambazo zinaenda wapi? Chini. Na zingine ziko na mizizi ambazo zinatambaa hapa karibu na karibu karibu. Sasa njia zao za kula ni tofauti. Ukiweka ile inaenda chini, itatoa madini ambayo yako chini irudishe juu, ili ukirudia mahindi ama urudie ile iko na mizizi za juu juu, itapata hiyo chakula. Pili, vidudu na magonjwa ya mimea ni tofauti tofauti. Sasa zikikuja zipate kama mahali hapa, mko na wadudu gani kwa mahindi sahi? Fall armyworm. Tunahitaji kwa Kibukusu? Ha? Sijasikia, nimesikia tu hii. Unajua mimi sio Mbukusu, sielewi. Sisi tunaita kudni. Kudni. Kudni inamaanisha ni dudu. Sasa hiyo kudni ama hiyo mnaita Lisa. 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 Elisa ama Lisa? Lisa. Sasa hiyo Lisa, mahali hiyo Lisa iko, inapenda familia ya mahindi, mtama, nepia na yale ambayo yanafanana na nyasi. Lakini ukirudi na mihogo ama viazi tamu upande hapo, itakula? Haikulangi. Sasa vidudu vya mimea ni tofauti. Ukiweka leo Lisa ikuje ipate kama iko hiyo, hawatakaa. Hata wakijaribu kuzaana, watazaa tu, alafu wengine watakufa juu hakuna chakula. Mnaona umuhimu wa kubadilisha mbegu, mimea? Pia magonjwa. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa mahindi na ziko kwa mihogo, haziko kwa maharagwe. Sasa tukibadilisha mimea, inamaanisha tumeconfuse hata magonjwa. Si hata kanisani tunasema tu confuse shetani, mnafanya nini? Unaomba. Ukiomba, atakuwa anakuja kukugonga, na badala ya kukuomba atasikia katika jina la Yesu. Akasema, "Hapa si nilikuwa naenda kumaliza huyu jamaa. Mbona anaita hiyo jina?" Hakuna jina shetani anaogopa kuliko jina la Yesu. Hakuna kitu Lisa inaogopa zaidi ya kupata ile chakula ingine ambayo haichukuli. Sawa sawa? Aha. Hiyo ilikuwa njia ya ku-address mambo ya mchanga. Njia ingine? Mzee alisema mambo mangapi? Mwingine alikuwa ameinua mkono hapo. Alikuwa nani? Udongo umechoka, tutafanya nini? Ha? Udongo unachoka kama rutuba yake Lakini hakutibu udongo. Basi ni vizuri tuanze kwa kutibu nini? Udongo. Na tunatibu udongo na nini? Kuna vitu viwili, kutibu udongo na kutibu mimea. Sasa tufanye nini tuweze kutibu hiyo udongo? Ha? Ukipima mchanga, ukipeleka mtoto lab atolewe damu apimwe, hiyo ni tiba? Aha. Si lazima pewe Panadol?
Yes.
Hii dawa ya malaria tunatumia inaitwaje? Lazima tuweke AL, lazima tumpatie Panadol ndio fever iende chini na pia malaria ifanye nini? Ipone. Sasa kupima ni kupeleka lab, lakini udongo ni mgonjwa. Tufanye nini? Tumejua, tumeenda tukapima, tumejua udongo wetu ni mbaya, iko na shida. Tufanye nini? Ha? Lazima turudishe rutuba na yale madini ambayo hayako kwa mchanga. Na kurudisha rutuba mara mingi ni kukosa organic matter ama uozaji wa udongo. Sasa udongo wetu haujaoza vizuri ili iweze kutoa madini, ili iweze kushika maji, ili iweze kupeana support ambayo mimea yetu yanataka. Sasa lazima turudishe organic matter ambayo inatakikana. Nikiongea organic matter, nani anaelewa? Organic matter. Aha. Nikisema wacha niitumie hivi, uozaji wa udongo. Sijui kama hiyo ndio the right Kiswahili. Organic matter. Ile udongo ambao unakaa fertile, inakaa imeoza, iko na rangi gani? Nyeusi. Nimesema uozaji nikifanya hivi juu sijui ile lugha. Aha.
Mimi nadhania hiyo ni badala ya sisi kutumia tu hii mbolea ya kizungu, tuwachane nayo na tuanze kutumia mbolea ya kienyeji kama hii manure.
Manure. Ningekuwa na mahali pa kuandika, ningekuwa ninaandika. Tukitaka kurudisha organic matter lazima tutumie organic. Rudisha organic kwa kutumia organic. Na organic yenyewe natumia lugha zingine ambazo hata sielewi vizuri. Mimi sio mtaalamu sana wa Kiswahili, lakini najaribu. Ofisa, najaribu. So, organic inapatikana kwa manure. Nani anatumianga manure? Tuseme tu kweli. Hapo nitawapata. Hata maafisa wangu wako, nataka waone wakina nani wanatumia manure kwa boma yao. Unatumia manure kutoka wapi?
Mimi natumia manure vile ng'ombe zinalalanga, nachanganya na matakali na nini na kadhalika. Wakati ya jua nachukua naweka mahali, imekauka. Sasa mwezi wa pili
Yake inakauka. Mwingine atueleze vile anafanya.
Okay, mimi huwa ninatumia
Darasa ni moja.
aina ya mchafuko wa mifugo, michafuko ya mifugo kutoka kwa ng'ombe, kuku, bata, mbuzi na kila aina ya mfugo. Alafu nachukua pia na matawi inapatikana kwa avocado, nachukua ingine inaitwa nini, komari na vitu vingine yote, alafu masakari nakatakata hivi kidogo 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 natupa kwa shamba, alafu nalimia chini yote pamoja. Thank you very much.
Thank you very much. Sasa yeye anachukua michafuko hata samadi ya pusi. Sijui atazipata wapi? Utazipata wapi ndugu? Ni mzuri. Adults are always right. Hivyo ndio yeye anafanya nini? Anafanya. Mwingine ako na njia tofauti.
Asante madam. Sisi kama wana Maeni, kuna groups ama kuna maafisa huwa wanatutembelea na wanatuonyesha kwamba vile tunatengeneza mbolea. Vile mwenzangu huyu amesema, hata kama uko na ng'ombe, ndio uko na ng'ombe, lakini wakati tunavuna hii masakari, hiyo ni mbolea. Tumia hii masakari, uchukue hii mbegu rahisi na greens hizi zote ukatakate. Kama uko na samadi kiasi kidogo na mchanga, weka vile umetufundisha, alafu ukuje uchukue hii kijiti uweke. Wakati ukiona hii kijiti imekuwa moto, ukitoa tu hivi ukiweka kwa mkono imekuwa joto, rudisha tena, unaongezako maji maji. Ikiwa tayari hiyo mchanga, hiyo mbolea vile umetengeneza ikiwa tayari, chukua hiyo mchanga, hiyo mbolea, kama uko na mifuko ikauke vizuri tu, na uweke kwa magunia, na uweke kwa nyumba yako. Hiyo mbolea utatumia vizuri sana.
Asante sana. Tumpatie kofi moja kubwa. Mimi ndio naongoza. Kofi moja kubwa, 1 2 3. Ambao hawana samadi ya ng'ombe. Mmefundishwa. Akina nani wamefundishwa hapa? Kila mtu amefundishwa kuwa kama hauna, enda utumie ile kitu uko nayo karibu, ambayo ni matawi, masakari na kila kitu tunasanya pamoja, tunatengeneza ile kitu inaitwa sio ni manyiwa. Na tutatumia hiyo tukisikia na tukishika maelezo vile inavyotakikana. Tutatengeneza compost ambayo hata ni mzuri kuliko ya ng'ombe na kila kitu ya mifugo. Hiyo tutatengeneza juu ile inatoka kwa mifugo pia, uzuri wake ama quality yake inategemea mambo mengine. Inategemea mifugo yako yanakula nini, inategemea mfugo yako ama ni ng'ombe nini, iko kwa stage gani. Kama ni ile ng'ombe ambayo imezaa na inatoa maziwa, quality ya samadi ya ng'ombe inaenda wapi? Sawa sawa. Na mama, hapo wapi mama alituambia anaweka inakauka. Tukitaka kutengeneza samadi ya ng'ombe, farmyard manure, hatuweki hiyo farmyard manure ikauke. Tunaelewa hapo vizuri? Sio kukauka, tunataka ile imeoza na kuiva vizuri. Tunachimba shimo, tunaweka samadi ya ng'ombe yetu, tunaongeza na masakari, tunafunika. Inakaa kama ni mbaya sana miezi mingapi? Na kama ni mzuri inaweza kukaa hata miezi 4. Baada ya kila mwezi unaigeuza mpaka hiyo joto ambayo iko ndani, hiyo joto inapoa, ile rangi ya jivujivu ambayo iko ndani inaisha, inarudi inakuwa black, na ile imebondeka bondeka. Ukichukua hiyo umwage kwa shamba, Utakuwa unaponyesha udongo. Sawa sawa. Sasa tumeona tunatibu vitu vingapi? Hiyo shamba ambao uko nayo iko na udongo ambao inahitaji rotuba yake. Hiyo mmea ambao unapanda inahitaji chakula kutoka kwa mbolea ambao utanunua. Sasa ukichanganya hawa watu wawili, utatoka na mahindi inafanana na aje? Hivi. Aha.
Pengine kwa kuongezea ama kwa kurekebisha kidogo upande mmoja wa mbolea, ndugu yetu ametuambia kwamba unatumia miti zote au matawi zote, lakini hapa tunaweza kupata ya kwamba kuna matawi ambayo haiozi haraka, na huyu matawi anaitwa mitimbao na cypress. Sawa sawa. Ikiwa tutakatakata huyo matawi tuchanganye na huyu matawi mbegu rahisi na wao matawi mengine, utajikuta huyo mbegu wako mbegu nini mitimbao wako mwenye ulimweka mbichi, wakati utakuja kumpendua tu hivi angali vile mbichi, lakini hao wengine watakuwa wameanza kujaribu kuoza. Huyu cypress wako kumpendua angali mbichi. Kwa hivyo katika mbolea yetu tulifundishwa kwamba tafadhali unapoweka haya matawi, weka hizi matawi za kienyeji, miti zingine hizo za kienyeji, lakini miti mbao na cypress tafadhali kwa mbolea yako itakusumbua sana, ikichukua hata mwaka mzima kabla haijakuwa tayari kupeleka shambani. Lakini tunataka kile cha kuoza haraka ili tupeleke shambani.
Tumpatie kofi ingine moja kubwa. Mimi ndio naongoza. 1 2 3. Huyu ni mwanafunzi ambaye alisikia kwa makini. Alisikia akasema lazima hata yale matawi ambayo tunatumia kwa kutengeneza compost ama tunaingiza kwa farmyard manure yetu, lazima tuchague. Sana sana hapa Western na Nyanza tumebarikiwa sana, tuko na mti fulani ama tawi fulani ambayo inaitwa Tithonia. Tunaijua? Sasa Tithonia tukichanganya iko na uzuri wake. Moja, matawi ya Tithonia imebeba madini. Tithonia sio fallow. Tithonia sio cover crop. Lakini matawi yake inavuta madini kutoka chini, inabeba kwa leaves. Sasa ukiweka hapo ndani, moja, inaoza haraka. Pili, inapeana madini. Sasa mbolea yako ambayo umewekea Tithonia, masakari, umeweka matawi mengine ambayo zinaoza haraka, hiyo itakuwa manure ambayo iko na dhamana. Sawa sawa? Tumeelewa hapo? Sasa kutibu udongo na kurudisha rotuba lazima tutumie organics. Tutumie nini? Organics. Na organics tunaweza kujitengenezea wenyewe ama tunajitengenezea wenyewe ama inatoka kwa mifugo yetu. Lakini ndugu, hapo ulitudanganya kidogo kupata maziwa inawekwa kwa sehemu ya pets. Sasa tusiongee juu ya mapets. Tuongee juu ya kuku, mbuzi, ng'ombe, punda na kondoo. Si ndio? Sio ndio tunajua? Sasa tuongee juu ya hiyo. Hizo zingine tuachie another day. Sivyo? Basi tumetayarisha shamba yetu. Naamini ya kuwa baba, ukifanya vile tumesema, mwenye aliniambia na hapati nini, hajapata mazao, alitumia nini? Alikuwa nani? Alitumia mbolea, haikufanyika. Labda udongo wako umechoka mpaka kiwango ambacho kimekuwa acidic. Acidic inamaanisha, tuite acid nini? Kwa sio Ikiwa na sumu haiwezi kusupport ukuaji wa mimea. Hata ukitumia mbolea gani haitawezekana. Nasi inaitwa pH. Inaitwa pH, inamaanisha kuwa na hiyo sumu au chumvi. Ikiwa na sumu inatoka pH ya 1 hadi 6.5. Ikiwa na chumvi inatokea 7.5 hadi 14. Hapa katikati ndio mzuri kwa mimea kukua. Sawa sawa. Na kukiwa kuna sumu, sasa kukiwa kuna acid, juu mara mingi hatusikiangi kama udongo wetu uko na chumvi mingi. Ni ngumu lakini inakuanga. Ikiwa kuna acid mingi, lazima hiyo pia tutibu. Na tunatibu na ile kitu inaitwa lime. Nani amesikia kuhusu lime? Nani ametumia lime kwa shamba yake? Nataka mtu mmoja atueleze vile lime inawekwa kwa udongo. Sio lime tu, ni ile lime inaitwa agricultural. Usiende kwa hardware waulize lime. Kuna lime ambayo inaitwa industrial lime, hiyo ni ya wajenzi. Tumeelewana? Ati mwalimu alituambia tuweke lime. Sasa unaenda kwa hardware unawaambia, "Nipeni lime mifuko ngapi? Tatu. Naenda kumwaga kwa shamba." Ukimwaga kwa shamba haitasaidia shamba yako. Lazima tutafute ile inaitwa agricultural lime. Haya, mtu atueleze. Tueleze vile unatumianga lime. Si mtu aliinua mkono hapa? Huyo. Nataka yule hajaongea. Nataka yule hajasema kitu. Hao wengine hawajatumia lime. Ero.
Asante. Wakati nimevuna mahindi, shamba iko bure, nailima, naweka mitaro, alafu na apply hiyo lime, naifunika wakati wa jua. Sasa itakaa hapo, wakati nataka kupanda sasa ile season mwezi wa pili ama wa tatu, tena nalima tena napindua, naweka laini, naweka na mbolea kidogo, napanda.
Very good. Another makofi, one, two, three. Ukiweka lime, na tusikize hii kwa makini. Weka lime kabla haujapanda. Lime sio mbolea. Tumesikia hiyo? Lime sio mbolea, lakini ni njia ya kurekebisha udongo ambayo iko na acid. Sawa sawa. Umesikia akisema akishatoa mahindi, mnatoa mahindi mwezi gani? Mwezi wa 9. Ni vizuri hata hiyo mwezi wa 10 ukilima shamba yako, tengeneza shamba, lima, ukishalima weka mitaro na uweke lime. Ukiweka hiyo lime na ufunike, jua itawaka, hata mvua rasharasha zingine zitakuja zinyeshe, alafu hiyo lime itaingia kwa udongo na kutoa ama kuneutralize hiyo acid. Sawa sawa. Wakati wa kupanda ikifika, tafuta tu mbolea yako, samadi yako ya ng'ombe, weka kwa udongo. Lakini ikiwezekana, wakati unatayarisha shamba yako, tafuta hiyo samadi ya ng'ombe ama manure, compost ama manure yeyote, Mwaga kwa shamba alafu ulime ndani. Sawa sawa. Lakini lime sio, usitumie lime kama mbolea. Lima shamba yako, ukishalima weka lime na upande. Atakuambia weka kabla huja. Madam ananiambia ni kweli. Weka lime kabla hujafanya nini? Hujapanda. Kama wewe unaweka lime na kesho unapanda, hapo enda urekebishe. Sawa sawa. Njia ingine ambayo udongo unachoka na inatudhuru sana ni kuacha udongo wetu unaenda wapi? Chini ya mvua. Uko na swali?
Kwa upande wa lime hapo, kuna vile tulipewa mbolea na tukaambiwa ya kupandia, tukaambiwa tuchanganyishe ndio tupande.
Tuchanganyishe na lime.
Ilikuwa mbaya ama ni mzuri?
Nani aliwaambia? Ofisa. Darasa ni ngapi? Moja. Ukiwa na jambo unainua mkono ya? Oh. Tunaambiwa ilikuwa Biofix, haikuwa lime. Na Biofix ni ya maharagwe. Oh. Walipewa maharagwe kando, wakapewa Biofix. Lakini mimi tangu nianze kwa serikali nilifanya miaka 38. Kwa serikali. Siko kwa serikali anymore. Nafanya na OCP Africa. Tukiungana na watu wa C, unajua CGA? Farmers Service Center si tuko nazo? Si wako hapa hata wengine? CGA wanafanya na Cereal Growers Association, si tuko nao? Sasa OCP Africa ndio imeniajiri niwe kama mtaalamu wake, mshauri wao. Sawa sawa? Lakini kwa serikali nimefanya miaka 38. Tangu 1985 nikiwa mtoto mdogo, wengi wenu hawakuwa wamezaliwa, mpaka na 2023 nikiwa na miaka 60. Unajua sasa mimi ni karibu niwe champion hapa. Sasa lime haiwekwe pamoja na mbolea. Sawa sawa? Juu lime sio lime, ni kurekebisha ikiwa na nini? Ikiwa na acid.
Kisha mwenzangu amedanganywa kwa Afrika. Hakuna mhudumu mwenye ashaambia mkulima aende ufanye vigiza amefanya hivyo. Ni ile hakuenda wakashauriwa, yeye alifanya hiyo mambo kwa Farmers. Hiyo ni ukweli.
Lakini nyinyi werevu sana. Hebu guza mwenzako kwa nini yake hapa mabega, mwambie you are clever. Asante. Mnataka ni mmomonyoko wa udongo. Na hiyo ilitokea wapi?
Akikimbia kutoka Mombasa hadi Kuria. Mwisho ya Kenya na huku ni wapi? Huku mpaka Tanzania, mpaka Uganda border, akizunguka Kenya mzima akisema, "Zuieni uhamaji wa udongo." Akaibatiza mmomonyoko wa udongo. Aliangalia ile lugha ambayo ingetoshea hiyo, akasema ni mmomonyoko wa udongo. Mmomonyoko inamaanisha erosion. Sawa sawa. Sasa aliangalia akasema, "Zuieni mmomonyoko wa udongo." Na ilikuwa miaka sijui ngapi zilizopita, nilikuwa mdogo. Alikuwa anaangalia 2020, na ilikuwa 1980s. 2020s, toka 1980 hadi 2020s. Alikuwa anaangalia watoto wetu, watoto wa watoto wetu, wajukuu wa watoto wetu na vitukuu na kila mtu. Sisi wenyewe hatuangalii. Tunataka kuhubiri injili ya food security. Food security ambayo nyinyi wenyewe mnaharibu na mikono yenu. Hello? Hello. Tumepatikana. Lazima tuzuie udongo wetu usiteremke chini. Na tutafanya namna gani? One, si lazima tuchimbe. Si lazima tufanye nini? Ndio udongo wetu usiteremke chini. Siku hizi utaalamu ama teknolojia imekuja ambayo yanaturuhusu na kutuwezesha kuzuia udongo kwenda chini bila kuchimba. Wakati wangu niliajiriwa in 1985. Kulikuwa hata na mradi ambao ulikuwa unaitwa Catchment Approach. Kuna ingine ilikuwa inaitwa Training and Visit, na tulikuwa tukitembea kwa kila mkulima. Mkulima mmoja ako na wale ambao wanawafuata na tunachimba. Unapata kama tuko na bunduki. Nani amewahi kuona hiyo bunduki ya watu wa agriculture? Madam, iko? Hata kwa maafisa wetu wengi hawajaona na macho juu, hao pia wamekuwa lazy. Tuko kwa generation ambayo ni lazy. Champions wakati wetu ule. Si mnakumbuka? Agriculture ilikuwa agriculture. Yes. Ukitaka kujua kuna watu wa agriculture, unaona uniform ya brown, amebeba nini? Amebeba bunduki. Tulikuwa tukiita bunduki juu hatukutaka udongo wetu uteremke chini. Siku hizi hata hatutaki kutamka, hata hatutaki kuona ama kutafuta watu wa agriculture wakuje watupimie udongo. Sasa ukikosa chakula, jua shida ni wewe. Kama hauwezi kuchimba, panda Napier, si tuko na mang'ombe? Panda Napier katikati ya shamba. Panda kwingine hapo, tafuta mtu wa agriculture akupimie hatua hiyo katikati itakuwa ngapi. Atakupimia, hautamlipa, itakuwa bure. Wanalipwa na serikali. Akupimie tu, akwambie ni hapa, ni hapa, unaweka Napier ama utaweka masakari. Line ya masakari katika kila mahali unaona udongo unaendea. Maji ikikuja, itakomea hapa, itaacha udongo. Ikienda kwingine, itakomea hapo hapo na udongo, itaacha udongo na maji ye. Kitambo maji ifike mtoni, itaenda kama maji peke yake.
Na udongo wako utakuwa umebaki. Kitu kingine ni kupanda cover crops. Wengine wangependa mashamba yao yawe clean. Si kuna wale wanaacha shamba inakuwa clean, akitoa mahindi hiyo shamba ng'ombe ndio wanakuja ni mane. Hii ndio nasema mwisho, alafu mnaniuliza maswali. Baada ya maswali nawapatia nini yenu, results, alafu mi naenda, sivyo? Management sisi wenyewe. Hii sasa sio ya Mungu, ni yetu we, sio mvua, ni yetu we. Tukishikana na hiyo ya Mungu, management namba 1, tunalima wakati gani? When do we prepare our land? Tunatayarisha udongo wetu kwa kupanda wakati gani? Aha, nimesikia majibu matatu. Disemba, mwezi wa pili, mwingine akasema tubebe gani? Ha? Tubebe gani? Aha, mwezi wa kwanza, pili, Disemba. Tubebe gani? Mwingine ataniambia mwezi wa 4. Haya, tuchukue gani? Nani anasema ni Januari? Nani anasema February? Nani anasema Disemba? Nani anasema mwezi wa 4? Nani ajui? Hujui?
Nilikuwa nataka kusema unaweza kuona ya kwamba shamba langu nitapima wakati wa kiangazi, ndiposa nilime vizuri ikauke vizuri, kisha pia tena nikitaka kuapply mbolea yangu kwa wakati wa kiangazi umefika.
Wakati wa kiangazi.
Sasa ina depend from December, mwezi wa 11 to January hapa katikati.
Nani? Mwezi wa 11 hadi Januari. Wangapi wamebeba hiyo? Hiyo. Aha.
Mimi niko na mkono,
Uko na utofauti?
niko na utofauti. Kama mwaka huu wengi walitarajia pengine mvua itaenda wa nini, haikuenda, tukalima mpaka mwezi wa 4.
Aha.
Sasa unaona hiyo utofauti hapo, ukisema pengine Desemba.
Mkalima mpaka mwezi wa 4. Kutayarisha shamba ili tuweze kupata mapato na kupanda wakati unaofaa, lazima tutayarishe shamba zetu mapema. Na mapema inamaanisha uipatie kati ya mwezi mmoja na miezi mingapi? Miwili kabla ya kupanda. Sawa sawa. Kwa nini inafaa tutayarishe mapema? Nini inafanyika kwa ile shamba ambayo imetayarishwa mapema?
Asanteni. Kwa mfano, wakati wa Disemba kuna kuanga na kiangazi, lakini kidogo tu, lakini kufikia mwezi wa kwanza kuna kuanga na mchechemuko wa mchanga, yaani uozaji wa mchanga. Baada ya kuvuna mara ya kwanza ama mara ya pili, tunaingia sasa wakati na upanzi, mwezi wa ngapi? Wa tatu. Kwa hivyo tunatayarisha mchanga wetu kuanzia mwezi wa Disemba wa kwanza, inachemuka, inachoma ile matawi yote vizuri.
Very good. Amesema tumpatie kofi moja. Asante. Anasema tutayarishe shamba zetu mapema ili iweze kukauka, number 1. Ikikauka inaua zile dudu mbaya ambayo yangekuwa hapo na nini mbegu za magugu ambayo yangekuwa hapo yanafanya nini? Yanakauka. Juu tukilima tunaziweka hapa juu, na jua ikipiga sana inakauka na kukufa.
Tengenezwa mapema, inabondeka bondeka, sivyo? Inapatia nafasi hewa iingie ndani. Tatu, kuna zile madini ambayo yalikuwa hapo chini imerudishwa juu, inakuwa tayari ili mahindi tukipanda tunaweka mahindi na mahindi inapata, sio mahindi peke yake, mimea hiyo. Mwisho, mvua ikinyesha tunapanda na ile kitu inaitwa onset. Ya onset inamaanisha inanyesha kama leo na kesho tunapanda, sio manyunyu, nasema mvua ikinyesha kesho yake tunakuja tunapanda. Tukipanda kama jua imewaka vizuri hapa hewani, hapa hewani kuna kuanga na madini yanakuwa yanasanyana, zikingoja hiyo mvua ya kwanza inakuja nayo, ikikuja nayo itakuwa faida kwa mkulima ambaye amepanda na mvua imepata mbegu yake wapi? Kwa mchanga. Sawa sawa, tunaita kwa kizungu ha? Kwa kizungu onset nitrogen flush, inaitwa nitrogen flush. Nitrogen flush kwa kifupi inamaanisha hiyo nitrogen na madini yote yalikuwa yamesanyana hapa, ikikuja inaanguka hapo chini, na mkulima ama mbegu ambayo ilikuwa imepandwa ikipata inatumia kwa kuinuka. Si ni faida? Hata kama unaongeza yako, kuna ingine ilikuwa hapo ndani itaendelea na kupanda. Je, tunapanda wakati gani?
Tunapanda mwezi wa pili ama watatu, inategemea vile mvua imekuja.
Tunapata na onset ya mvua ama dry planting. Wangapi wanafanya dry planting? Tunafanya? Hapana, mimi sitaki tuko, mimi nataka mko. Haya, tuambie dry planting ni nini? Umesema muko. Niambie.
Napiga mitaro kabla mvua inyeshe.
Aha.
Mvua ikikuja tu hivi.
Unapanda. Hiyo sio dry planting. Senior, niambie.
Unapika mitaro, uache ikauke kabisa hata kama wiki moja, alafu unakuja kupanda sasa.
Aha. Unapanda wakati wa jua.
Wakati wa jua, lakini unaona saa hii mvua inatembea.
Inatembea. Ukiangalia, si tunajua wakati mvua inakuja? Hapa tunajuanga na kuna dalili. Wale ambao ni wazee kama mimi, kama mvua iko karibu kuja, unaanza kusikia hii mvua iko karibu kunyesha, nasikia hapa inauma. Ile mguu ambayo ilitenguka saa hii nasikia inauma. Si tunasikia hivyo? Wazee wanaanza kusikia kwa miili yao. Juu wanasikia kama yeye ni mgonjwa lakini sio mgonjwa, anasikia kama mguu inauma kidogo, inauma kidogo lakini sio haiumi. Ni dalili ya ukianza kusikia hiyo, kuvuta maji na chakula kingine ambacho kiko hapo chini. Mmea yenyewe inafaa sasa itengeneze chakula yake, ile chakula ambayo tutahitaji. Kama ni mahindi, inatakikana itengeneze mahindi mzuri. Tunataka dini gani? Tunataka dini gani? Nitrogen. Nitrogen inatumia ndio chakula si inatengenezwa kwa jua. Ikiwa na nitrogen nzuri itasaidiana na hiyo ikitengeneza chakula chake na tutapata mazao mazuri. Sasa lazima tuiongeze nitrogen ya kutosha. Hakuna siku tutasema tuko na nitrogen ya kutosha.
Juu mara mingi nitrogen inapotea kwa hewa sana. Sasa ikipotea kwa hewa inamaanisha kila wakati inafaa tuongeze, na tunaongeza ya kutosha. Nimefanya wale ambao walikuwa wakilala wameamka. Sasa inafaa tutumie phosphorus kwa kupanda na tutumie nitrogen kwa kuongeza. Tutapanda na phosphorus. Phosphorus inapatikana kwa mbolea gani na gani? Ha? Mimi sisikii. Inapatikana kwa number 1 NPK, ingine DAP, ingine Mavuno. Mavuno ni Mavuno phosphate. Mavuno, kuna Mavuno top dress ambayo iko na nitrogen, lakini kuna Mavuno phosphate. Sawa sawa? Aha. Na hizo zingine kunayo makampuni ambayo yanatokea ya kutengeneza mbolea na wanatengeneza yao. Si kuna planting Yara? Si kuna Microbe. Si Microbe ni ya Yara? Yara Microbe ni ya planting. Na ile planting iko na nini? Iko na phosphorus na madini mengine yanatakikana kwa sehemu ndogo ndogo. Kama sulfur unaweza kupata kwa Microbe. Na pia kuna ingine ilikuja juzi. Tunajua ni gani? Inaitwa NPSB. Nani amewahi kuona hiyo? Hatujaona. Na nani aliona mbolea inaitwa OCP Africa? Imeandikwa hivi. Nani aliona? Inua tu mkono. Nani alitumia? Tuliona tu. Hiyo mbolea imetoka OCP Africa. OCP Africa ni kampuni ambayo inatengeneza mbolea. Na OCP inamaanisha Royal Office of Phosphates. Ni ofisi kuu ya phosphate. Phosphate ni phosphorus. 75% ya phosphates duniani kote mpaka ng'ambo Amerika inatoka wapi? Morocco. Sasa Morocco ndio ofisi kuu ya OCP. Na hao ndio wanapeana phosphates yote hata Kenya, hata ya kutengeneza DAP wanapeana kwa Yara, wanapeana kwa hizi kampuni yote. Mahali pengine kuna hiyo rock, ni mwamba fulani ambao iko Morocco mingi kuliko mahali pengine duniani kote, ambao ni 75%. Sasa waliona juu tuko nayo na sisi ndio tuna supply dunia. Ha? Kuna mbolea inaitwa ammonia. Haya, tumetamka ngapi? Tumetamka ngapi? Mbili. Ingine?
Tuko na ASN or CN, ASN and AS. That is the ammonium sulfate or ammonium sulfate nitrate.
AS. Aha. Na urea. Aha. Sasa ni mingi kulingana na kampuni ambayo inatengeneza hiyo mbolea, lakini kitu muhimu inatoa nini? Nitrogen. Inatoa nitrogen. Sawa sawa. Hapa Kenya tunajua chache, hasa hapa kwetu tunajua CN, urea and Maybe ammonium sulfate nitrate, ASN. Si hizo ndio tunajua? Sawa sawa. Ni wakati gani inafaa tufanye top dress? Maswali yenu imekuwa
Mahindi ikifika kwa magoti,
Mahindi ikifika kwa magoti,
matawi 6 kwenda 7.
Matawi sita, kati ya matawi 6 na 9
7.
Na 7. Tuseme kati ya matawi 6 hadi 9. 9 ndio mwisho. Sawa sawa? Kwa nini tuangalie ikifika matawi 6 hadi 9? Kwa nini? Mbona tunaangalia matawi 6 na 9? Ha? Ero, hiyo unasema ni gani?
Okay, asanteni. Wakati unafanya top dressing, kuna ile kitu inaitwa enhancement of the crop. Yaani you maintain the system of the crop. Wakati ilikuwa imemea, sasa imetumia hiyo ya chini, hiyo DAP, hiyo NPK and whatever. Sasa una maintain pole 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 ifike ile kiwango cha sasa
Na nani amesikia ile amesema? Benedetta Wasike. Benson Juma. Kuja uchukue. Wewe ni Benson. Benson. Jina yako itaitwa na utasikia. Karen Naliaka. Karen Naliaka. Karen Naliaka. Cosmas Simiyu. Cosmas Simiyu. David Wamalwa. Diana Mulongo. Diana Mulongo. Edwin Walekwa Kundu. Edwin. Edwin Walekwa Kundu. Elijah Wanyonyi Masungo. Elijah, ingine iko hapa. Elina Mulewa. Elina. Elina Mulewa. Elizabeth Cheloti. Elizabeth Cheloti. Elina. Elizabeth. Elizabeth Nyongesa. Elizabeth Nyongesa. Eric Wekesa Masinde. Eric Nyongesa Wekesa Masinde. Eric Wekesa Masinde. Esther Kayanja Makoha. Esther. Evans Wanjala Wekesa. Florence Simiyu. Kwani hamko? Mnawajua?
Kama unajua mwenye wanaita unakuja. Sawa.
Haya Nyamu, mkazi wa Bungoma County, Kimilili Sub County, Maeni Ward, mkazi wa sehemu inaitwa Nasusi. Kwa hivyo siku hii ya leo tulipata mwaliko wa kuweza kuja hapa Maeni ili kusudi kubwa ni kwamba tuweze kupokea matokeo ya namna mchanga wetu ulikuwa umepelekwa laboratories Tuweze kujua hali ya acidity level na namna tunaweza tumia mbolea kadha wa kadha ili kuimarisha mapato yetu katika kilimo. Kwa hivyo pamoja nami hapa nimepokea tu matokeo ambayo yamefanyiwa na Limuru Lab ya OCP Africa, na nimefurahia kwa sababu katika hii report ninaona ni sehemu gani ambazo naenda kufanya improvement ili kwamba niweze kupata mazao. Mimi hufanya kilimo ya mimea hasa miwili. Moja huwa ni mahindi ambayo ni staple food kwetu hapa, na pia tunafanya kilimo cha maharagwe ambayo pia somehow it is a staple food, lakini at most it is a commercial food. Lakini mapato yamekuwa yakididimia na imekuwa ni jambo nzuri kwamba tumepata hii, tumefanyiwa bure bila malipo na hii kampuni ya OCP Africa. Kwa hivyo tokea hapa tuna imani kwamba pamoja na mafundisho ambayo yametangulia kabla tupewe hii report, ili kutufanya tuweze kuelewa hii report jinsi ilivyo vizuri, tutaweza kwenda kuimarisha kilimo chetu. Mazao hapa yamekuwa duni kidogo kwa miaka mingi, kwa sababu sisi tukiwa vijana tumefanya kitu kinaitwa inheritance ya mashamba, na haya mashamba yametumika kwa miaka mingi sana, hatujawahi ona kama soil test inafanyika. Kwa hivyo imekuwa kama ni tendency tu ya kupata shamba na kuendeleza kilimo, na katika hiyo tumepata hasara nyingi sana. Lakini kwa sababu sasa katika nyakati hizi hii soil test inafanyika, tutaweza kubadilisha namna ya kulima na mbolea ya kutumia, na tunatarajia kwamba next time kama hii company itakuwa karibu ikifuatilia, itaweza pia kucollect tuone ni nini tumefanya, ili tuweze kujua kama hii soil test imetufaa. Kwa hivyo sina mengi, langu tu ni kushukuru wakulima wa Maeni kwanza kwa kuweza kujitokeza. Wamekuja wengi, sisi ni wachache tu hapa ambao tunafanyiwa interview, lakini wengi wamekuja wanafanyiwa mafundisho na wanakuwa guided on how to make use of their soils. Mwisho mimi nataka kusema tu asante, na wakulima vijana wenzangu, tutoe hiyo kitu ya kufanya kilimo bila kufanya utafiti. Utafiti utatusaidia zaidi, kwa sababu kwa mmea wowote ambao unaotaka kufanya utahitaji mbolea aina fulani kwenye hilo shamba. Kwa hivyo utafiti inakuwa ni kitu mzuri. Kitu kingine ambacho tumeona hapa ni about the soil pH, kutuonyesha jinsi acidity iko kwa mchanga ni kitu ambayo inaenda kutusaidia. Na hii result hii si yangu tu peke yake. Natumai kwamba wale watu ambao tunakaa na hao, the neighbors, I want to believe that my soil and their soil is of the same level. So for those who have not tested, what I want to say is that let us try and make an effort to make sure that our soils are tested if we only want to get good harvest. Thank you.
Basi mimi kwa majina ni Margaret Moraa Onteri kutoka Bungoma County, constituency ni Kimilili. Area yangu ni ya Kibisi kwa wodi ya Maeni. Na nashukuru siku ya leo tumekuwa na mafunzo, tumeweza kupokea ripoti yetu jinsi walivyoweza kuchukua udongo wetu kwenda kupima kule Limuru, na nimeweza kupokea majibu yangu Mimi nina furaha sana, nimependa sana ukulima, na kutokana na hii majibu nimepata mwelekeo mahali penye nimekuwa nikikosea sana. Udongo wangu kweli uko na acid kulingana na majibu yenye nimepata, na mimi nataka kutuma shukurani kubwa kwa OCP kwa kunichukua kama mmoja wao na wakachukua sample ya mchanga wangu. Mimi naendelea kuwashukuru na naomba, tuna changamoto kwa upande ya mavuno ya chakula yetu, na kupitia kwa huu mpango wa OCP Africa, najua watu wengi watajua mahali penye kuna ulegevu, maana hatuna chakula cha kutosha, lakini kwa sababu udongo wetu umeshapimwa, sasa tutaendelea kutengeneza marekebisho. Ni hayo tu, asanteni.
Maybe kwa mama wakulima wenzako.
Kwa wamama wakulima wenzangu, mimi nataka kuwahimiza ya kwamba ni vizuri kujua udongo wako unataka nini, na kwa saa hizi wacha tuweke kilimo mbele.
Kwa majina ni Lucy Wanyonyi, mimi ni mkaaji wa Bungoma County, Kimilili Constituency na Maeni Ward, kutoka kijiji cha Sosio. Ningependa kuwahimiza wakulima, inabidi tuende tujitie na tupate nguvu ya kujifunza haya masomo, maana mashamba mengi yana hitilafu sana. Kuna ile yenye iko na acid nyingi, kuna ile haujui mbona shamba lako halitoi mazao mazuri. Sasa inabidi masomo haya yanatusaidia sisi kama vijana, tunapofanya ukulima wetu, inafanya mazao yetu yanakuwa mazuri. Sasa inabidi tumeshukuru sana hii OCP Africa kutusaidia na kuja kutuelimisha na tuone venye mashamba yetu yapo na tuimprove tokea kwa ile chini venye tulikuwa chini, mazao yetu hayakukuwa yanafanya vizuri. Saa hii tunaenda kujaribu tukidhani mwaka ujao mavuno yetu yatakuwa mazuri. Nawahimiza vijana nyinyi nyote mkakuje tujiunge pamoja na tuelimishe mashamba yetu tukapate mavuno mazuri. Asante.
Unaweza enda kwa kanisa huko.